Yangu. Unajua huu msiba mimi mpaka dakika hii sielewi kabisa. Kwa sababu inavyotakiwa hapa lazima tukae kikao, tuzungumze, tunafanyaje fanyeje hili jambo, huu msiba tunafanyaje ndugu yangu. Kwa hiyo ukizingatia wewe ni baba mdogo. Kwa hiyo tunaanzaje hili jambo? Tunafanyaje fanyeje?
Ni kweli mimi ndo baba mdogo, lakini kuna vitu mimi vinanichanganya mpaka sasa hivi. Nashindwa kuelewa kwamba nianzie wapi niishie wapi.
Jamani, kama msiba tushazika, mpaka leo mmekaa nyumbani kwangu mnafanya nini? Au mnataka mpaka hivi vya akiba alivyoniachia marehemu mume wangu mvimalize vyote? Hasa wewe baba mdogo, kama kuzika ushamaliza kuzika, kwa nini usiondoke nyumbani kwako? Unakaa hapo unafanya nini tena?
Sikiliza wewe mwanamke, hatuko hapa kwa ajili ya kumaliza hiyo bajeti yako unayoiongelea. Tuko hapa kwa ajili ya kujua mmiliki wa mali hizi ni nani. Si unanielewa? Hata hivyo nimefanya mawasiliano na Christina. Alifanya booking ya ndege juzi kutoka Marekani, lakini ndege aliyotegemea kuja nayo imeshindikana. Kwa hiyo hivi tunavyoongea hapa tunapoongea mimi na wewe mpaka sasa hivi Christina yuko njiani. Na hapa ninapoongelea kashafika airport. Ushanielewa mpaka hapo? Na hata hivyo sina muda wa kupoteza, namfuata Christina. Ndio tutajua mmiliki wa mali hizi.
Yeah. Oh. Kitabu changu wezi kukifunga kama hujaniumba, maana
Huyu Christina anaona mali kuzipata kirahisi rahisi eh? Subiri tuone kama atazipata.
Christina mwanangu, jikaze, wewe ndio kichwa cha familia. Au yaliyotokea ukiwa baba nilivyokuambia ndio hayo ambao utawakuta ndani. Si unanielewa? Sawa mwanangu? Najua inauma, lakini ndio hivyo, jikaze.
Hivi huyu anaona mali lele mama eh? Anajua mimi nimeaswa vipi na babake. Sasa tutaona, tamuonyesha.
Ama Trace. Sasa mimi naona nafikiri muda huu ni kuache kidogo, nikafanya kidogo majukumu mengine ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo naomba ruksa yako niweze kuwaacha hapa.
Ansi, Mimi nakuomba tu usiondoke, kwa sababu hapa jioni tutakuwa tuna kikao cha kifamilia. Kwa hiyo nilikuwa naomba katika hichi kikao na kuhitaji na wewe uwepo wako.
Ni kweli mama yangu unaosema, lakini kiukweli kabisa ukitoa majukumu ya kiofisi pia kuna mambo mengine ambayo nikafanya nyumbani kwangu pale ili kuweka sawa, sababu nimekurupuka tu. Lakini kama hivyo ndivyo, sina jinsi mama yangu. Mimi nitabaki. Ila tu naomba tu hicho kikao basi muda huu au jioni hii kifanyike kwa haraka sana ili niweze kutoka nikafanye mambo yangu mengine kabisa. Nakuomba lakini.
Hilo halina shida.
Sawa.
Mimi ni rafiki wa mzee Daudi, kwa majina naitwa Mr. Abdalla. By the way, nimeona kuna jambo la usia aliniachia, kaona sina budi kulifikisha katika familia. Kwa nilikuwa naomba nipate ridhaa yenu pia kuwasomea huu usia nilioachiwa na kipenzi, rafiki kipenzi. Huu ni usia wa mzee Daudi. Okay, sina budi hapa kuwasomea hili risala ambaye huu usia alituachia mzee wetu, Mzee Daudi Sanga. Mimi Daudi Sanga, nikijua hali yangu ya afya, naandika wosia huu wa mwisho kwa mali zangu, kampuni, hisa, nyumba, akaunti zote na kadhalika. Mlisi wangu mkuu atakuwa ni binti yangu mpendwa Christina Daudi Sanga.
Wifi imekaaje kwani?
Sijui kakaako ndo kaamua kunikaanga tena.
Haingii akilini hii wifi ujue.
Huu ni wosia aliotuachia mzee wetu Daudi Sanga. Mimi ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Kwa hiyo jukumu langu lilikuwa kufikisha kwa wakati hili jambo. Nadhani nimeeleweka hapo.
Kwa hiyo hakuna usia wote wa pili aliouacha?
Hakuna usia wa pili. Huu ndo usia alioacha.
Halo, wakili,
Ah, Mrs. Sanga.
nakuomba uje nyumbani kwangu. Tuna kikao cha familia.
Ndio.
Lakini hichi kikao kinaongelea masuala ya usia, ila huyu mzee Abdalla mimi sijamuelewa kabisa. Yaani usia wake anaozungumza mimi sijahusishwa sehemu yoyote katika hii mali. Hivyo nataka kuniambia hakimu, hakuna siku yoyote mume wangu alikupa usia wote?
Wala usijali kabisa. Usia upo alioacha mzee Sanga. Unajua mzee Sanga kipindi cha uhai wake alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, na nimemfanyia kazi zake nyingi sana. Kwa hiyo usia ni upo, wala usio na wasiwasi kabisa.
Okay, kama kakugea basi nakuomba. Please babangu, nakuomba chukua hata pikipiki mimi nitalipa. Nakuomba uje uwahi hichi kikao. Haiwezekani nikae na mume wangu miaka yote. Mali zote tumetafuta wote, eti leo mimi nishindwe kuambulia hata kijiko. Ah no, nakuomba babangu. Niko chini ya miguu yako.
Wala usijali kabisa. Usia upo alioacha mzee Sanga.
Okay, kama kakugea basi nakuomba. Please babangu, nakuomba chukua hata pikipiki mimi nitalipa. Nakuomba uje uwahi hichi kikao. Haiwezekani nikae na mume wangu miaka yote. Mali zote tumetafuta wote, eti leo mimi nishindwe kuambulia hata kijiko. Ah no, nakuomba babangu. Niko chini ya miguu yako.
Sasa hivi nakuja hapo.
Okay, sawa. Sawa, sawa, nakusubiri.
Mauzauza, mauzauza ya wanadamu, mi sintochoka. Mauzauza, mauzauza, mi bado napambana.
Odi.
Karibu. Nani mwenzangu?
Asante. Mimi ni wakili.
Ah, karibu.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Mimi nafikiri umeshachelewa kikao. Maana kikao kimeshavunjwa baada ya kuchelewa kwako. Ila akijaribika kitu, huyu ni dada wa marehemu. So umebeba huo usia?
Usia ninao.
Basi unaweza ukazungumza akasikia naye akafikisha ujumbe.
Basi sawa, hamna shida. Nasoma usia huu aliacha mzee Daudi. Mimi mzee Daudi Sanga nikiwa na akili zangu timamu nimetoa usia huu kumwachia mwanangu Christina Sanga. Katika mali zangu zote 70% itakuwa ya Christina Sanga na 30% itakuwa ya mke wangu kipenzi. Mali zangu zote, nyumba, magari na mashamba na ofisi zangu zote pamoja na bandari kavu. Nadhani mmenielewa.
Asante.
Nadhani imefahamika jinsi nilivyosoma, tumeelewana vizuri. Kama nitahitajika mtanitafuta.
Asante. Karibu sana.
Karibu.
Asante sana.
Wifi. Nadhani wewe mwenyewe umesikia kwa masikio yako na umejionea kwa macho yako. Nafikiri utafikisha ujumbe.
Hapo nimeelewa. Sasa kwa ushauri shoga yangu, usijiamini sana ukajiamini, mambo hugeuka.